Go. Hiyo ndo ile ile mimo nao nipo KB, hamwezi kunitisha hata kama nikiongea si ah. Mlisema kwamba nitakufa mnizike, sidhani kama mtaniweza, mwenzenu nazidi kupepe.
Okay, hii ni Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Leo hii niko na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Homeboy. Huyu bwana anafanya movie lakini pia anafanya muziki. Kwa hiyo nitapata kupiga naye interview kidogo hapa aweze kuzungumzia kile kitu ambacho yeye anaweza kukifanya.
Ibaba, mambo vipi? Kwa wanangu wa KB, au nikipenda dozo nikapenda sana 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 ambapo napendelea kuwaitia, napenda kuwaita wazee wa Kabanga. Ibana, kwa majina anaitwa Homeboy, is jembe la KB. Upande wa sanaa, movie, mziki, vyote vyote mimi hivyo vitu waga nafanya. Kwa isitoshe sana sana kitu ambacho nakipendelea sana upande wa maigizo ndo sisemi. Ibana, napiga movie sana hatari. Kitengo changu sana sana ukitaka uingie kitengo kizuri sana, labda kitengo ambacho unaweza kunipatia, kitengo cha kuigiza kama jambazi, uhalisia wa kulia. Ibana, mimi movie waga na harua sana.
Katika upande wa movie ni kazi gani ambayo umefanya ambayo unasema kwamba hii ni kubwa kuliko?
Ah, bana, kubwa kuliko yani kama hapo hapo, yani kama vile kwanza umepatia. Kuna movie moja ambayo mimi ile movie kweli kwa jinsi ambavyo tumeigiza, wanangu sana wanaita kubwa kuliko. Ile movie inaitwa Magic Forest.
Ina content gani ndani yake?
Ah, ndani yake kitu ambacho kipo mule ndani yake bana, mimi ile movie mimi nimeigiza kama mchawi fulani, lakini si kwamba huo uchawi kwanza nilisema, nilifika sehemu kwanza mida mia ambayo nilikuwa natembea zangu porini mule uwindaji nini, nikajikuta nimekanyaga kitu. Kwa baada ya kukanyaga kitu, uhalisia wangu ndo ukaanzia hapo. Kwa hiyo ikawa kama vile nimechange bro.
Katika sanaa yako ya uigizaji mpaka sasa hivi umeweza kushiriki katika movie ngapi?
Ah, kwa sasa hivi kweli kwa movie ambazo sasa hivi naweza nikasema kwamba nimeshashiriki ni movie zaidi ya 5, kwa sababu hata kama ni zaidi ya hizo movie 5, sema tu director wetu yani ni mtu ambaye tukishatengeneza kitu upande wa kukitengeneza inakuwaga jam sana, ushaelewa? Sisi tunapotengeneza kazi tunapeleka pale ofisini ili aweze kutengeneza kazi yetu na ikae fresh, lakini kazi inachelewa kutoka. Kwa kazi ambazo ameshawahi kutoa kabisa, ambazo kazi mimi nazikubali sana, ni kazi ambazo ni mbili.
Na maslahi yako katika kazi ambayo unaifanya hiyo ya movie yakoje?
Upande mwingine mimi kwangu mimi hata kama kutoka nianze kufanya hicho kitu, sema kweli, hata pesa ambazo waga nachukua pale, nachukua pesa kwa sababu ya ile kuitwa labda katikati ya unyanyasaji wa kijinsia, ushaelewa? Tunaingia pale sisi tunapiga tunapata kiasi cha pesa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi naona pale kuna kipato ambacho waga nakipata pale, ushaelewa?
Na turudi sasa katika mziki. Ni aina gani ya mziki ambayo unaifanya wewe?
Ah, mimi aina yangu ya muziki bro naifanya, ukinipeleka kwenye hip hop napiga, ushaelewa? Kwa muziki yani mimi muziki wote ule unaoniletea kikubwa ni siku kwamba umenikaa kichwani, muziki naupiga, ushaelewa? Kulingana na beat ambavyo linaenda, mimi ndivyo ninavyotembea nao.
Ni nyimbo ngapi ambazo umetoa mpaka sasa?
Nyimbo zangu ambazo nimeshatoa ni nyimbo ambazo 5, ambao moja ni Single Hobby, Single Hobby ambayo nimeshaitolea video yake.
Na maslahi ya kimziki sasa yakoje? Kwa sababu umesema katika movie unapata kupitia matamasha. Na katika mziki sasa maslahi yako yakoje?
Ah, katika mziki ni kama mwanzo, kwa sababu hata kama kabla sijaanza kuigiza, ushaelewa, ambapo nilianzia kwenye hizi nyimbo, afadhali penyewe nilikuwa nimefungua account, ushaelewa. Kwa maslahi yangu ambayo napata pale, napata kupitia account.
Wasanii wengi wanaamini kwamba ili msanii atoke lazima awepo katika jiji kubwa la Dar es Salaam. Kwako wewe unalizungumziaje hili?
Hapana bro, unajua ni nini? Si licha ya kwamba kwenda kwamba Dar es Salaam kwamba ndio unaweza ukahiti ukatoka, ushaelewa? Kwa sababu unapofanya kitu, jaribu kufanya mziki. Ukijaribu kufanya mziki wa kuendana na jamii yako, ushaelewa? Hapo penyewe tu kwanza unaweza ukatoka, ni kupata tu manager na anaweza kukusaidia na ukatoboa, ushaelewa?
Jamii yako ya Ngara imekupokeaje kama msanii wa Ngara, Kabanga, lakini pia wilaya ya Ngara kwa ujumla?
Ah, wilaya Ngara kijumla, kwa sababu mimi naweza nikasema wengi wao kabisa wamenipokea fresh, kwa sababu ngoma zangu wanazikubali, aidha kama maigizo, bongo movie zote zinazofanya watu wote kwanza wanazikubali. Si ukifika Kabanga, Ngara, ushaelewa? Sehemu zote paka huko Burundi, Burundi huko Musoma, Geita, yani kila sehemu tu. Kwanza mimi naweza nikasema pote mimi nakubalika, ushaelewa?
Iye baba.
Niaje kama kawa.
Mambo vipi? Kama kawaida. Hebu kwanza nigee hiyo habari babu.
Fresh sana. Sisi Simamia tunajua ni noma sana, tunapiga vitu vikali.
Eti simamie.
Alafu mbona unapigiwa simu?
Sijui mshenzi gani huyu tena anizingua. Hebu achana naye bwana, ni yule demu mshenzi yule.
Achana naye.
Unajua bana, mademu wengine bana kama huwahitaji wanakuwaga wazuri. Ila sema tu bana. Kwanza wewe mwenyewe ni chasi. Kwa sisi ambao tuko single sasa sisi sijui tufanyie nini sasa ili asitujulikane.
Nyinyi si wasanii mwanangu.
Ah, unasikia sasa?
Tunaona hadi sisi mnapigiwa. Unajua nyinyi wasanii mnazingua.
Unajua nini? Hem, ngoja ni sio kwamba tunazingua.
Nyinyi wasanii mnazingua.
Hem, ngoja kwanza nimwambie, simdanganye, namuelewa. Oh, sikiliza bana, nipo kazini sasa hivi kwa hapa ofisini, kishamaliza kupiga saini hapa nakuja sasa hivi. Ah, mimi sasa hivi bana nilikuwa nimeelekea huku mtaa Kilagole, mtaa Kilagole. Ya, mtaa Kilagole. Kwa hiyo nikishatoka kubana mtaa Kilagole, mimi nitakuja, wewe hata usijali, tutaongea vizuri. Au nikimaliza tu kusaini hapa nitakupigia au vipi baba? Eh, abe. Au umenichanganyia akili baadaye. Eh, unasikia sasa?
Umeona sasa wasanii mnazingua.
Hapana, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja bro, unasikia?
Wasanii mnazingua.
Si kwamba sisi wasanii tunazingua. Unasikia? Hivi unapoonaga mtoto wa kike hivi anatembea hivi unasikia? Kwanza cha kwanza kichomaga anafikiria ni kesho kwa watu. Alafu ajui kwamba mimi na mke na nimetulia.
Okay, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu ambapo nimekuwa nikipiga stori mbili tatu na Homeboy, msanii wa Kabanga ambaye kiukweli kwa upcoming artist anafanya poa sana, anafanya vizuri sana, lakini kwamba nikikumbusha unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV kwa namba ambazo zinapita hapo chini ya video hii. Lakini pia uendelee kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV, kwa sababu kuna vipindi vingi ambavyo utakuwa ukiendelea kuvipata kupitia hapa hapa Simamia.